Hamasa oye! Hamasa oye! Haya, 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 haya. Sasa sina mashaka hata kidogo na hamasa ya mkoa wa Dar es Salaam, mko juu sana. Na kwa maana hiyo tukiwa tunaelekea, naambiwa zimebaki dakika chache, naomba tuwe muwe na shamra shamra, lakini msikatize katize sana ili tusonge mbele. Hamasa oye! Mgeni rasmi, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Bara Comrade John Mongella, mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Abbas Mtemvu, watumishi wa idara yake na kabrasha alilonikabidhi hili hapa limejaa majukumu yote, kazi alizozifanya. Tunamshukuru kwa mchango wake aliofanya katika chama chetu na tunamtakia kila laheri katika nafasi aliyoipata ya ukuu wa mkoa. Sisi tutaendelea kumpa ushirikiano wa chama katika kazi zake, lakini pia ameingia katika rekodi za makatibu wenezi ambao wamekifanyia kazi Chama cha Mapinduzi. Tunaheshimu mchango wake, na mimi nitaanzia pale alipoishia kukisukuma, kukieneza chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninaposema nimerudi nyumbani, naelewa majukumu ya katibu wa uenezi, itikadi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi. Maana nasoma mitandaoni baadhi wananikumbusha majukumu, naambia nayaelewa, yako katika katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 107 kifungu cha pili A mpaka F yanaeleza majukumu ya katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Leo tuko hapa, mnatupokea. Sekretarieti yetu imeundwa, tunaye katibu mkuu Dr. Emmanuel Nchimbi, tunaye naibu katibu mkuu mpya, na mimi nikaongezewa pale. Tumemkuta na Gavu Api kaongezewa, wapo naibu wa kutoka Zanzibar, yuko anahusika na mambo ya nje, yuko Joketi. Nataka niwahakikishie timu imekamilika. Na uzuri wa sekretarieti hii tunajuana. Bosi wetu tunamheshimu kwa sababu yeye ametuongoza, ametutengeneza. Nilisema juzi, ingekuwa kuingia jeshini namba yake inasoma ya kwanza katika sekretarieti. Na Mongella naye hajapangwa pale kwa bahati mbaya, namba yake inasomeka namba 2 kutoka kwa Nchimbi. Na huyu Mongella ndio alikuja kusimamia uchaguzi wangu wakati nagombea uwenyekiti wa vijana kata ya Kawe. Namba inayofuata pia kwa Mongella na mimi nimo. Gavu kakiri mwenyewe kwamba na yeye nilipotoka akaingia. Unaona anavyotupanga mwenyekiti, na hawa wadogo zetu wapo, wako nyuma yetu. Kwa hiyo tunataka kuhakikishia tutafanya kazi kubwa iliyokusudiwa na chama chetu kwa weledi mkubwa na kwa uzoefu mkubwa tulionao kuhakikisha chama chetu kinapata ushindi mkubwa. Nataka niwakumbushe wote tumekusanyika hapa, harakati za vyama vyovyote vya siasa, lengo la chama chetu, lengo la kwanza ni kushika dola.
Kushika dola. Na kama lengo ni kushika dola, maana yake ni kuunda pia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa maana hiyo nataka niseme kama hilo ndio lengo la chama cha siasa kushika dola, maana yake dola hiyo inaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa. Na ukitaka ushinde vizuri uchaguzi mkuu, lazima upate ushindi mkubwa kwenye serikali za mitaa. Hilo halina mashaka kwa Chama cha Mapinduzi. Na kwa safu hii ya kuja kuongeza chachu, nataka niwahakikishie kazi yetu sasa ya secretariat tukiongozwa na katibu mkuu, tunarudi kwa wanachama wetu na wananchi wa kawaida chini. Tunataka kuja kwa wananchi na wana CCM chini. Na hayo ndo maandalizi. Mkituona huko, tutalala huko, tutapiga kambi, lazima kieleweke. Msingi wa chama chetu unaanzia chini kwa mabalozi, wajumbe wa mashina, kwenye tawi, kwenye kata. Sisi huku juu ni viongozi. Ukienda mkoani kuna viongozi, ukienda wilayani kuna viongozi. Tunarudi kwenye msingi wa chama chetu huko chini kuandaa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa na ushindi wa uchaguzi mkuu mwakani. Kwa hiyo hatuna kazi kubwa sana. Tunakuja kufanya maandalizi, tunakuja kuandaa umma, kuhamasisha wanachama wetu, wananchi wetu, wapenzi wa CCM huko mliko, ili tukichague chama chetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na lazima tupate ushindi na uchaguzi mkuu mwakani. Nayo kwa mwakani fomu ni moja, maana yake Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, uchaguzi ni kura, uchaguzi ni namba. Bila kuwa na wanachama na wapenzi wa chama walioandaliwa, huwezi kushinda uchaguzi. Na ndio maana tunataka kuja huko tushinde kwa kishindo. Lakini lingine, maandalizi hayo, hamasa tutakayoifanya huko, lakini pia kuja kueneza mazuri yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Rais Samia amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo haitokuwa na kazi kwetu kusema sana, kila Mtanzania anajua kazi aliyofanya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kuna watu wanaona kama kuna kitu labda haoni, tutamwonyesha barabara ile pale, taa zile pale, maji yale pale, kituo cha afya kile pale. Ehe, tutawaonyesha ili waweze kuamini kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa. Niwaombe wana CCM wa ngazi zote, pokeeni majukumu haya ya chama chenu ili tuweze kufanikisha uchaguzi. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake anayo nafasi ya kukisaidia Chama cha Mapinduzi katika kupata ushindi.